Babe, leo naomba tuonane basi.
Leo siwezi kutoka nyumbani kabisa.
Kwa nini huwezi kutoka?
Dereva wa gari yangu kaenda kijijini kumchukua bibi anaumwa.
Basi ngoja nimtume bodaboda aje akuchukue.
Tafadhali sana Alex, mimi sijawahi kupanda bodaboda na siwezi kupanda bodaboda hata siku moja.
Sawa, basi niambie unataka usafiri gani?
Mimi nimezoea kutumia G-Wagon au Range.
Kwa kweli sitaki kukudanganya mpenzi wangu. Mimi sina uwezo wa kutuma hayo magari aje kukuchukua. Labda kama utakubali nikutumie taxi.
Sawa, kwa kuwa leo ndio siku ya kwanza tunatoka, tuma hiyo taksi ije, lakini siku nyingine usiniletee taksi wala bodaboda.
Sawa mpenzi wangu, nashukuru sana kwa kukubali ombi langu.
Halafu tunaenda kukutana sehemu gani?
Kuna loji moja iko huku mtaa wa Bondeni.
Hivi Alex, uko serious kweli? Yaani kwa hadhi nilionao unataka unipeleke lodge badala kunipeleka hoteli za 5 star?
Lakini mpenzi, nimeshakwambia mimi sina uwezo wa kukupa maisha ya kifahari. Ila kama una uwezo wa kulipia hoteli ya 5 star, basi nielekeze hiyo hoteli ilipo nije.
Siwezi kulipia hoteli ya 5 star wakati wewe ndio unataka tuonane.
Kama huwezi kulipia, basi njoo huku nilipokuelekeza.
Sawa, mtume huyo mtu wako wa taxi aje kunichukua.
Kijana, habari yako?
Salama tu mama angu, shikamoo.
Marahaba. Kila siku nikija kufanya usafi hapa na kuona. Kwani wewe unaishi hapa Roji?
Hapana, mimi siishi hapa. Kwa nini umeniuliza?
Nilidhani unaishi hapa Roji ili wewe unanipa kazi ya kukufulia nguo.
Mabosi zako si watakukasirikia kukuona unawafanyia kazi wageni wanaokuja hapa lodge?
Hapana, hawezi kukasirika kwa sababu mimi nafanya kazi sehemu tofauti tofauti. Yaani nikimaliza kufanya usafi hapa huwa naenda kwenye loji nyingine pia kufanya usafi.
Pole sana mama angu, yaani kwa umri wako ulistahili kukaa nyumbani wanao wakulee.
Acha tu baba yangu, watoto ninao, ila hawana kazi ya maana hapa mjini zaidi ya kudanga.
Basi sawa mama angu, ngoja nikuache ukaendelee na kazi.
Usijali mwanangu, mimi nimeshamaliza kazi.
Mi mwenyewe kuna binti namsubiri hapa nimalizane naye, si unajua tena mambo ya vijana.
Ni yule yule wa siku zote?
Hapana, sio yule wa siku zote. Huyu ninayemsubiri hapa ni mtoto wa kishua. Yaani hata kuja kwenye hii loji nimemlazimisha kwa sababu anadai amezoea hoteli za 5 star.
Watoto wa kishua ndio walivyo. Sasa inabidi upambanie kombe akutoe kimaisha.
Yaani huo ndio mpango wangu. Binti mwenyewe ndo huyo, naona tayari kashafika.
Cha usiku, unafanya nini hapa?
Mama, kwani unamjua huyu?
Ndiyo namjua. Huyu ndo yule mwanangu nilikwambia anadanga hapa mjini.